You, Jesus.
Asante Yesu.
Brother Groves, I got information that you did very well on Sunday. Thank you.
Brother Groves, nilipata ujumbe ya kwamba Jumapili iliyopita ulifanya vizuri sana.
God bless you.
Mungu akubariki.
I want us to go into the book of, say, Mark chapter 2.
Nataka tuende katika kitabu cha Marko sura ya pili.
This morning, I came when Brother Joseph was doing Bible study.
Asubuhi nilipoingia, ndugu Yusufu alikuwa anafunza mafunzo ya Biblia,
And again, most of the things he was teaching are the things that the Lord has put in my heart.
na tena mambo aliyokuwa anafundisha ndiyo mambo Bwana ametia moyoni mwangu.
Jesus Christ is our God, and he loves us. He loves his church.
Yesu Kristo ndiye Mungu wetu, anatupenda na anapenda kanisa lake,
And he will always
na kila wakati
bring one thing to the church because he doesn't want to cause confusion.
ataleta kitu kimoja kwa kanisa ili asilete mchafuko.
He is here with us,
Yeye yuko hapa pamoja nasi
and he didn't come to just be entertained by us.
na hakuja tu kuburudishwa nasi.
But he came because he's ready. He wants to bless us. He wants to protect us. He wants to do anything that's good for us.
Alikuja sababu anataka kutubariki, anataka kutulinda, anataka kufanya lolote lililo njema kwa ajili yetu.
Kings of the world, they sit down and they wait to be entertained by the people.
Wafalme wa duniani hauketi mahali wanataka kuburudishwa na watu,
But God is here,
lakini Mungu yuko hapa
and he wants to bless his people.
na anataka kuwabariki watu wake.
No one should go home the way they came.
Hakuna anayepaswa kwenda nyumbani jinsi alivyokuja.
And if you are going to go home the way you came, it is not his fault, it's your fault.
Kama utarudi nyumbani jinsi ulivyokuja, sio makosa ya Mungu bali ni makosa yako.
Be ready to receive. Be spiritual sensitive and follow the leading of the Spirit, and you are going to go home different.
Kuwa tayari kupokea, uwe mwenye hisia za kiroho na hautaenda nyumbani jinsi ulivyokuja.
Mark chapter 2 and verse 1, from verse 1.
Marko sura ya pili, tutaanzia mstari ule wa kwanza.
I will read because I'm going to read many verses, but you don't have to read. We will continue preaching from there.
Tutasoma sababu tutasoma vifungu vingine vingi, lakini tutakuwa tunahubiri kutoka pale.
And again he entered into Capernaum after some days, and it was noised that he is in the house. And straightway many were gathered together, insomuch that there was no room to receive him, no, not so much as about the door, and he preached the word unto them. Verse 3, and they come unto him, bringing one sick of palsy, which was borne of four. And when they could not come near unto him because of the press, they uncovered the roof where he was, and when they had broken it up, they let down the bed wherein the sick of the palsy lay. When Jesus saw their faith, he said unto the sick of the palsy, Son, thy sins be forgiven thee. But there were certain of the scribes sitting there and reasoning in their hearts, Why does this man thus speak blasphemy? Who can forgive sin but God only? And immediately, when Jesus perceived in his spirit that they so reasoned within themselves, he said unto them, Why reason ye these things in your hearts? Whether is it easier to say to the sick of the palsy, Thy sins be forgiven thee, or to say, Arise and take up thy bed and walk? But that ye may know that the Son of Man hath power on earth to forgive sins, he said to the sick of the palsy, I say unto thee, Arise and take up thy bed and go thy way unto thine home. And immediately he rose, took up his bed, and went forth before them all, insomuch that they were all amazed and glorified God, saying, We never saw It on this fashion. Praise the name of the Lord.
Haleluya.
The Lord bless you. You may be seated.
Mungu abariki. Mnaweza keti.
I have something that I want to share with us.
Nina kitu ambacho ningependa tushiriki pamoja.
Our God is faithful God,
Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu.
and his word is true.
Neno lake ni la kweli.
Sometimes we struggle with the word of God. We don't believe it, and that's why we are the way we are.
Wakati mwingine tunamenyana na neno la Mungu, hatuliamini, ndiposa wakati mwingine tuko jinsi tulivyo.
But only believe and things will be different.
Lakini wewe amini na mambo yatakuwa tofauti.
When we come to church, we come to church because we are seekers.
Tunapokuja kanisani,
We are seeking God, and we have some needs that we want God to meet them.
tunakuja kanisani sababu sisi ni wa kutafuta na tunamtafuta Mungu na tuna mahitaji ambayo tunataka Mungu apate kukutana nayo.
Each and every one of us here, we have something to bring before the Lord.
Kila mmoja wetu hapa tuna kitu cha kuleta mbele za Bwana.
We have a prayer to pray to the Lord.
Tuna maombi ya kuomba kwa Mungu.
Each and every one of us, we expect something.
Kila mmoja wetu tunatarajia kitu.
And sometimes when it doesn't happen the way we want,
Wakati mwingine isipotendeka jinsi tunavyotaka,
we feel like the Lord has forsaken us.
tunahisi kana kwamba Mungu ametuacha.
We feel like God is not there.
Tunahisi kana kwamba Mungu hayuko.
I remember Joseph mentioned something like that.
Nakumbuka Yusufu alitaja kitu kama hicho.
Because of what happening to us,
Sababu ya yale yanayotutendekea,
then we think God is not there.
tunawaza Mungu hayuko.
Because he's not doing what we are asking him to do.
Sababu afanye kile tunamuuliza yeye afanye.
Sometimes we have been tempted to think that.
Wakati mwingine tumejaribiwa kufikiria vile.
Even we, the leaders, also we have been tempted.
Hata sisi viongozi pia tumejaribiwa.
Because we pray God and we tell God this is what we want.
Sababu tunamuomba Mungu. Tunaambia Mungu hichi ndicho tunahitaji.
But then it doesn't happen like that.
Kisha hakitendeki vile.
Then we want to feel like God is not listening.
Kisha tunahisi kana kwamba Mungu hatusikilizi.
No, I want to tell you today, God is in the house.
La, ningependa kuambia leo, Mungu yuko katika nyumba.
Jesus is in the house.
Yesu yuko katika nyumba.
And he's ready to do good.
Na yuko tayari kutenda mema.
He's ready to bless us.
Yuko tayari kutubariki.
He's ready to take our burden.
Ako tayari kuchukua mwili yetu.
He's ready to set us free.
Ako tayari kutuweka huru.
But there has to be something done
Lakini kuna kitu lazima kifanywe kabla afanye kitu.
before he do something. If we don't do it, he is not going to do it.
Kama hatufanyi, yeye hatatenda.
We can pray the whole day.
Omba siku nzima, tunafunga siku nzima, lakini lazima tuhakikishe tunafanya mambo kwa njia inayofaa.
We can fast and pray. But we got to make sure that we do things in the right way. Now we see this man, a sick person, a lame person who could not walk.
Tunaona huyu mtu sasa amepooza, mgonjwa, kiwete, hawezi kutembea.
For many years he was laying on his bed.
Miaka mingi alikuwa kitandani mwake.
I don't know how they thought about it.
Sijui waliwaza namna gani kuhusu hii,
But then four good men,
lakini watu wanne wenye akili timamu wakakuja wakasema, tunataka kupeleka mlimani, tunataka kupeleka kwa Mungu, anaenda kushughulikia shida yako.
they came and said, we want to take you to the healer. We want to take you to God. He's going to take care of your problem. Maybe they were tired of helping him.
Labda walikuwa wamechoka kumsaidia, na wakaambiana mmoja kwa mwingine, twende kumpeleka kwa Yesu,
And they said to one another, let's take him to Jesus, and Jesus will take care of the problem.
na Yesu atashughulikia shida.
To them, the problem was the sickness.
Tena shida ilikuwa ni ugonjwa.
That's what they got.
Hiyo ndio waliwaza, hakuna kingine.
Nothing else. So they carried this man.
Basi wakambeba huyu mtu.
And when they came to the place where Jesus was, the Bible tells us there were so many people
Walipofika mahali Yesu alikuwa, Biblia inatuambia kwamba kulikuwako watu wengi
so that you could not even get near to the door.
ambao hata hawangeweza kumweza kufikisha karibu mlangoni.
And they said, no, today we must do something.
Wakasema, la, leo lazima tufanye kitu.
We must bring this man to Jesus to take care of him.
Lazima tumlete huyu mtu kwa Yesu ashughulikie yeye.
And so somebody, one of them said, what if we climb on the roof and knock the hole?
Basi mmoja wao akasema, je, tukipanda juu ya paa na tutoboe shimo na tumwangushe pale,
Then let's drop him there. And then the problem will be gone.
shida itakuwa imeenda.
And they said, it's a good idea.
Akasema ni wazo nzuri.
I don't know what was to happen to the owner of the house.
Sijui nini ingefanyika kwa mwenye nyumba.
I don't know, because Jesus is there.
Sijui sababu Yesu yuko pale.
People on the roof, they are knocking the roof.
Watu kwenye paa wanavunja paa na mwenye nyumba yuko pale.
And the owner of the house is there. I don't know what was going on.
Sijui nini ilikuwa inaendelea.
But when God is And then they said, we are finished.
Wakasema tumemaliza, na wakatoka wakaenda zao.
And they went away. And then Jesus looked at that man.
Yesu akamtizama yule mtu.
Maybe straight away the man started shouting, have mercy on me, Lord.
Labda moja kwa moja huyu mtu akapasa sauti, nirehemu Bwana, nirehemu Bwana, ninayo shida.
Heal me, Lord. I have a problem. I'm sure he did not keep quiet.
Na kwa hakika najua kwamba hakunyamaza.
When he was there lying before Jesus, he was presenting his case.
Wakati alikuwa pale mbele ya Yesu, alikuwa anawakilisha haja zake.
Lord, I have one problem.
Bwana, ninayo shida moja,
Help me out of this disease.
saidia niondoke katika huu ugonjwa.
And Jesus looked at him and said, yes, he needs help.
Yesu akamtizama akasema, ndio, anahitaji msaada,
But there is something standing between him and his help.
lakini kuna kitu kinasimama kati yake na msaada wake.
And therefore, when Jesus looked at him, he said, son, your sins are forgiven.
Yesu alipomtizama akasema, mwana, dhambi zako zimesamehewa.
Wait a moment, Jesus.
Ngoja kidogo Yesu,
I did not come to be forgiven of sins.
si kuja kusamehewa dhambi, si kuuliza hiyo.
I didn't ask for that. I came because I'm sick.
Nilikuja sababu mimi ni mgonjwa, nataka kuponywa, niponye mimi.
I want to be healed. Heal me. And Jesus said, son, your sins are forgiven.
Yesu akasema, mwanangu, dhambi zako zimesamehewa.
Because that was the priority.
Sababu hiyo ndio ilikuwa kipaumbele, hiyo ndio inahitajika,
That is what is needed. That is what was standing between him and his healing.
hiyo ndio inasimama mbele yake na Mungu wake.
It doesn't matter how many times he prayed.
Haijalishi ni mara ngapi alikuwa ameomba,
There was something standing between him and his healing.
kulikuwa na kizingiti kilikuwa kinasimama kati yake na uponyaji wake, na hiyo ilikuwa ni dhambi.
And that is the sin. And therefore Jesus said, like he did not even hear what he was saying.
Yesu akasema, ni kana kwamba hata hakusikia alichokuwa anasema, alikuwa analalamika, niponye Bwana.
He was complaining, heal me, Lord. And Jesus, like he did not hear that, he told him, son, your sins are forgiven.
Yesu ni kana kwamba hakusikia hiyo, akamwambia, mwanangu, dhambi zako zimesamehewa.
And the man is still there lying down.
Yule mtu bado ako pale amelala chini,
He did not come to hear that.
hakuja kusikia hii, alikuja kuponywa.
He came to be healed. So while he is still there lying, some man who doesn't see the need of repentance, doesn't see the need of forgiveness, they started complaining.
Basi kama bado amelala pale chini, watu wengine ambao hawaoni haja ya toba, hawaoni haja ya msamaha, wakaanza kulalamika,
And there was discussion now.
na kulikuwa na mazungumzo sasa.
What kind of a man is this?
Mtu wa aina gani huyu?
What does he think that he is?
Yeye anawaza yeye ni nani?
There is only one who can forgive sin.
Kuna mmoja tu anayeweza kusamehe dhambi.
I'm glad because they said that.
Nina furaha sababu alisema ile.
Because what they were saying, they were saying that Jesus is God.
Sababu alichokuwa anasema, akasema Yesu ni Mungu.
Because there is only one who can forgive sin.
Kuna mmoja tu anayeweza kusamehe dhambi.
I'm glad because they preached my message.
Na furaha sababu alihubiri ujumbe wangu, wakihubiria watu.
They were preaching to the people. He is God.
Yeye ni Mungu.
Because it's only God who can forgive sins.
Sababu ni Mungu peke yake anayeweza kusamehe dhambi.
And the man is still lying there.
Yule mtu bado amelala pale.
Amen.
Amina.
And his heart was beating.
Na moyo wake unagonga.
Oh, I came for healing.
Oh, nilikuja kwa uponyaji, bado nimelala hapa na watu wanabishana.
I'm still lying here. And these people are arguing. And Jesus told those people,
Yesu akawaambia wale watu,
I know what you are thinking.
najua nini mnawaza.
What is easier? Is it to say you are healed, you are forgiven of your sins, or rise up and take your bed and go?
Ni ipi rahisi? Je, ni kusema umesamehe dhambi zako ama kusema chukua godoro lako na uende?
That tells us the man was still lying there.
Hiyo inatuambia kwamba yule mtu alikuwa angali amelala pale.
Because Jesus was dealing with the most important part of our lives.
Sababu Yesu alikuwa anashughulika na kitu muhimu sana cha maisha yake.
You can be healed and go to hell.
Unaweza kuponywa na uende kuzimu.
Many people have gone to crusades to be healed,
Watu wengi wameenda katika mikutano kuponywa,
but they still continue to sin.
lakini wanaendelea kutenda dhambi.
I want you to know one thing.
Ningependa mjue kimoja kitu.
When God created man, He created him innocent,
Wakati Mungu aliumba mwanadamu, alimuumba bila kosa lolote, akiwa msafi, akiwa mkamilifu, na shetani hakufurahia.
clean, pure. And the devil was not happy. And he wanted to separate man and God.
Akataka kumtenganisha mwanadamu na Mungu.
And the only thing that can do that,
Na cha pekee kinaweza kufanya vile ni dhambi.
it is sin. So the devil caused these people to commit sin.
Shetani anafanya watu watende dhambi, kukaa na ule mtengano.
And there was that separation. Isaiah chapter 9 says, it is sin that keeps people away from God.
Isaya 9 asema ni dhambi inayoweka watu mbali na Mungu.
God wants to come close.
Mungu anataka kuja
God wants to be with his people.
Mungu anataka kuwa na watu wake.
God wants to hear his people's prayers.
Mungu anataka kusikia maombi ya watu wake.
And he wants to do it.
Anataka kufanya hivyo.
That's why he is here today.
Ndiposa yuko hapa leo.
He wants to do something to you.
Anataka kufanya kitu kwetu.
He wants to lift you up.
Anataka kukuinua.
He wants to heal you.
Anataka kuponya.
God is here and he wants to do something.
Mungu yuko hapa. Anataka kufanya kitu.
But the devil knows
Lakini shetani anajua
somebody has to go home the way they came,
mtu lazima arudi nyumbani alivyokuja,
because they are still keeping something
sababu bado wameficha kitu
that separates them with God.
ambayo inawatenganisha na Mungu.
When we repented of our sins, baptized in the name of Jesus Christ, then we are supposed to continue living holy life.
Wakati tulipotubu dhambi zetu tukabatizwa katika jina la Yesu Kristo, tunastahili kuendelea kuishi maisha matakatifu.
We cannot live in the world and live in heaven.
Hatuwezi kuishia ulimwengu na tuishie mbinguni.
It is up to us to know the secret.
Ni juu yetu kujua siri.
God wants to bless us.
Mungu anataka kutubariki.
That's why he said, whatever you ask, no limit.
Ndiposa akasema chochote utakachoomba, hakuna viwango, chochote utakachoomba atakupatia.
Whatever you ask, he will give it to you. Hallelujah.
Haleluya.
This man needed healing,
Huyu mtu alitaka uponyaji,
and he was there waiting to be healed.
alikuwa pale akisubiri kuponywa.
But Jesus saw what was more important.
Yesu akaona kilichokuwa muhimu zaidi
It is not what the man was asking.
sio kile huyu mtu alikuwa anauliza,
It is not what the man was praying for.
sio kile huyu mtu alikuwa anaomba.
What was more important was forgiveness of his sins.
Kile kilikuwa muhimu sana ni msamaha wa dhambi zake.
What was more important is to set him free from sin.
Kile kilichokuwa muhimu ni kumweka huru kutoka kwa dhambi.
Maybe even this disease was because of that.
Labda hata hii ugonjwa ilikuwa ni kwa sababu ya hiyo.
And therefore Jesus did it.
Na Yesu akatenda, akasamehe dhambi zake, akamponya.
Forgive his sins. And he healed him. So we are here as a church.
Sasa tuko hapa kama kanisa na tuna mahitaji mengi.
And we have many needs. We want God to see us.
Nataka Mungu atuone, nataka asikie maombi yetu, nataka ajibu maombi yetu.
We want him to hear our prayers. We want him to answer our prayers. But I want to tell you today, Jesus wants to deal with our inner person first.
Lakini ningependa leo niwaambie, Yesu anataka kushughulika na mtu wetu wa ndani kwanza.
Jesus wants to heal our inner person.
Yesu anataka kuponya mtu wa ndani.
We got to make sure that we repent of our sins.
Lazima tuhakikishe kama tumetubu dhambi zetu.
There is no way we can have a relationship with God if we allow sin to live in our lives.
Hakuna njia ya kuwa na uhusiano na Mungu kama tutaruhusu dhambi iishi katika maisha yetu.
Any form of sin is a hindrance to our blessings.
Dhambi aina yoyote ni kizuizi kwa baraka zetu.
So we can come and we can be in the church for many years.
Tunaweza kuja tuwe kanisani miaka mingi
And we can pray and we can fast.
na tuombe na tufunge, lakini Biblia inatuambia kile kinahitajika kwanza ni kujitakasa wenyewe.
But the Bible tells us what is needed first is to clean ourselves. That's why we have come here today, to hear his word, to pray, to seek his presence.
Ndiposa tumekuja leo kusikia sauti yake, kuomba, kutafuta uwepo wake.
He is here today and he wants to bless somebody.
Yeye yuko hapa leo na anataka kuponya mtu.
We cannot go home the way we came.
Hatuwezi enda nyumbani tulivyokuja.
The reason why we go home every day the way we came
Sababu ya kwenda nyumbani jinsi tulivyokuja kila siku,
is because we are dealing with something here, but not the real thing.
sababu tunashughulika na kitu hapa, kitu ambacho kile halisi
We are dealing with something that we need,
tunafanya shughuli na kitu ambacho tunahitaji,
but not what God wants us to be.
lakini sio kile Mungu anataka sisi tuwe.
And many people, they pray, but in their hearts, something is wrong.
Na watu wengi wanaomba, lakini mioyoni mwao kitu hakiko sawa.
I have come to tell you, church, it's only me who can tell you this.
Nimekuja kanisa kuambia, ni mimi peke yake naweza kuambia haya.
I want to tell you this.
Ningependa kuambia hii, Mungu yuko hapa.
God is here. God is in the house.
Mungu yuko katika nyumba,
And your needs are going to be met.
na mahitaji yako atakutana nayo,
But you got to learn how to repent.
lakini lazima ujifunze jinsi ya kutubu.
You got to know how, hallelujah, to come and submit yourself before him.
Lazima ujue jinsi ya kuja na kujipeana kwake.
Then, after you have done that, he is going to bless you.
Baada ya wewe kutimiza hayo, anaenda kukubariki.
God will never bless sin.
Mungu hatabariki dhambi hata siku moja.
God will never bless bad spirit.
Mungu hatabariki roho chafu hata siku moja.
God will never bless any evil thing in our life.
Mungu hatabariki chochote kiovu maishani kwetu.
So we have come before the Lord and we are praying.
Basi tumekuja mbele za Bwana na tumeomba.
But we got to know one thing.
Lazima tufanye kitu kimoja.
We got to clean ourselves.
Lazima tujitakase wenyewe, tutubu,
We got to repent. We got to have a relationship with God so that we can have what we want.
tuwe na uhusiano naye Mungu ili tuweze kupokea kile tunahitaji.
It's my prayer.
Ni ombi langu kila siku, namenyana, nafunga, naomba,
Every day I struggle. I fast and I pray because I want God to hear our prayer.
sababu nataka Mungu asikie Maombi yetu.
I want God to bless us.
Nataka Mungu atubariki.
I want God, hallelujah, to change us.
Haleluya, nataka Mungu atubadilishe.
We cannot continue the way we are.
Hatuwezi kuendelea jinsi tulivyo.
Something has to happen.
Kitu lazima kifanyike.
We got to move from one glory to another.
Lazima toka utukufu mmoja hadi utukufu mwingine.
That's what is needed.
Hiyo ndio inahitajika.
We cannot remain there forever.
Hatuwezi kubaki pale milele.
No, we have to climb up.
La, lazima tupande juu.
We got to move from one glory to another one.
Kutoka utukufu mmoja hadi utukufu mwingine.
We got to move from one level to another one.
Kutoka kiwango kimoja hadi kiwango kingine.
That is what God wants.
Hiyo ndio Mungu anataka.
But because of sin,
Lakini kwa ajili ya dhambi
that's why we remain the way we are.
ndio maana unabaki jinsi ulivyo.
If I don't tell you this, who else will do it?
Kama sitawaambia hii, nani mwingine atakayewaambia?
Jesus is coming very soon.
Yesu yuaja upesi
And he's coming for his church.
na anakuja kwa ajili ya kanisa lake.
The Bible says the church without wrinkle or spots.
Biblia inasema kwamba kanisa sio la kunyanzi au doa lolote.
Sin will bring wrinkles and spots in our lives.
Dhambi italeta ukunyanzi na madoadoa katika maisha yetu.
We need God's blessings.
Tunahitaji hizo baraka.
We need anointing.
Tunahitaji upako.
We need to grow and become like Christ.
Tunahitaji kukua na kufanyika kama Kristo.
We want to even reach more souls.
Tunataka kuishi na kufikia mioyo mingi.
Why are we afraid that we cannot reach more souls?
Sio unaogopa nini? Kama hatuwezi kufikia mioyo mingi.
Thank you, Sister Gross, for what you are doing.
Asante dada Krofu kwa leo unafanya.
God bless you.
Mungu akubariki.
Amen.
Amina.
Then, why don't we ask ourselves, okay, if Sister Groves can go and witness to the people,
Mbona msijiulize kama dada Groves anaweza kwenda na ashuhudie watu?
what about us,
Je, sisi
members of Life Tabernacle?
washirika wa kanisa la Hema Iliyo Hai
What are we doing?
tunafanya nini?
Acts chapter 1 and verse 8.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule wa 8.
This gives you your job description.
Tafadhali tambua kazi yako inakupatia.
Maybe you didn't know why you are here.
Labda hukujua kwa nini uko hapa.
Maybe you think you are here to just enjoy church service and go home.
Labda uko hapa unadhani kwamba umekuja kuburudika ibada za kanisa uende nyumbani.
No, the reason why God called you.
La, sababu ya Mungu kukuita.
The Bible says, ye shall have power when the Holy Ghost come upon you.
Yesu kwamba mtapokea nguvu Roho Mtakatifu atakapokuja juu yako.
To do what?
Kufanya nini?
To be witnesses.
Uwe shahidi.
To go and tell people about the goodness of our God.
Uende uambie watu wema wa Mungu wako.
To go and tell people how they can be loosed from their sins.
Uende uambie watu jinsi wanavyoweza kuachiliwa kutoka dhambi zao.
God wants to anoint us.
Mungu anataka kutupaka.
Where is that anointing?
Upako huo kwako.
Amen.
Amina.
We can lay hands and say, God bless him, God anoint him.
Tunaweza kuwekelea mikono kusema, Mungu kubariki na upate upako.
But that is not important.
Lakini hiyo sio muhimu.
When these four men brought this sick person,
Hao watu wanne walipoleta huyu mtu mgonjwa,
what they wanted is to see that man walking.
kila wanataka kuona ni kuona huyu mtu akitembea.
But they didn't know there was another big problem.
Hawakujua kwamba kulikuwa na shida nyingine kubwa zaidi.
We come to church and we want to see blessings,
Tunakuja kanisani tunataka kuona baraka,
not knowing that there is a hindrance somewhere.
bila kujua kwamba kuna kizuizi mahali fulani.
I know you want to be blessed.
Najua unataka kubarikiwa.
I know you want to be anointed.
Najua unataka kupata upako.
I know you want to become great in the things of God.
Najua unataka kuwa mkuu na kwa mambo ya Mungu.
There is no problem with that.
Hakuna shida na hiyo.
But there is only one hindrance.
Lakini kuna kizuizi kimoja tu.
Is there any sin in our life?
Je, kuna dhambi yoyote maishani mwetu?
Those who have already been baptized in Jesus' name, we got to learn how to clean ourselves.
Wale tayari ambao wamebatizwa katika jina la Yesu, lazima tujifunze jinsi ya kujitakasa wenyewe.
We got to learn how to always come before the Lord.
Tujifunze jinsi ya kuja mbele za Mungu kila wakati.
The Bible tells us in Psalms 51, this is David praying.
Biblia inatuambia katika Zaburi ya 51, huyu ni Daudi anaomba.
And before then, we can see his life.
Na kabla ya hapo tunaweza kuona maisha yake.
We can see him in Psalms 23.
Tunaweza kuona katika Zaburi 23
He's talking with confidence.
anazungumza kwa ujasiri.
And he is saying, there's nothing that can worry me.
Anasema hakuna cha kunitia wasiwasi mimi.
Nobody who can threaten me.
Hakuna yeyote anaweza kunitishia maisha mimi, sababu ninaye Mungu.
Because I have God. Even if I'm walking through the darkness of death,
Hata nikitembea katika vivuli vya mauti siwezi kuogopa.
I cannot be afraid. This is David.
Huyu ni Daudi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because he felt there was connection between him and God.
Sababu alihisi kulikuwa na kuunganika baina yake na Mungu.
God is here.
Mungu yuko hapa.
We didn't come because it's another Sunday.
Hatukuja sababu ni Jumapili
We came
Na yeye.
We want to connect with him so that when we leave this place, we go home different.
Tunataka kujiunganisha na yeye ili tunapotoka mahali hapa tuende nyumbani tofauti.
God is here.
Mungu yuko hapa.
The Bible tells it was noised that Jesus is in the house.
Biblia inasema kwamba ilitangazwa Yesu yuko kwenye nyumba.
Today, Jesus is here.
Leo Yesu yuko hapa.
There are people who came because they wanted to hear what he has to say.
Kuna watu walikuja sababu wanataka kusikia kile ambacho anataka kutuambia.
There are people who came to hear the word of God because the word of God is life.
Kuna watu walikuja kusikia neno la Mungu. Sababu neno la Mungu ni uzima.
We don't come because it's another Sunday.
Hatuji sababu ni Jumapili nyingine.
We come to receive the word of God because the word of God is life.
Tunakuja kupokea neno la Mungu. Sababu neno la Mungu ni hai.
Amen.
Amina.
What do you carry home?
Je, unabeba nini kwenda nyumbani?
When those people came, Jesus gave them the word of God.
Watu walipokuja wale wanne, Mungu aliwapa neno la Mungu.
And when he was still preaching, somebody else came and he had another need.
Na walipokuwa wanaendelea kuhubiri, mwingine akaja, alikuwa na hitaji lingine.
And the story tells us that
Na hadithi inatuambia kwamba
if there was no forgiveness of sins,
kama hakukuwa na msamaha wa dhambi, huyu mtu hangetembea.
this man could not walk. That's why Jesus started with that.
Ndiposa Yesu akaanzia pale na hiyo.
Jesus wants to start with that in our lives.
Yesu anataka kuanza na hiyo maishani mwetu.
Amen.
Amina.
So now, David is boasting himself.
Sasa
He's saying how he is connected with God.
Daudi anajigamba, anajaribu kuelezea jinsi ambavyo alivyounganika na Mungu.
And chapter 51,
Na sura 51,
same David,
Daudi yule yule
he has changed.
amebadilika.
Now he's praying another prayer.
Sasa anaomba maombi tofauti.
He said, God have mercy.
Anasema Mungu ni rehemu,
God forgive me.
Mungu nisamehe.
And he's even saying, I was born in sin.
Akasema nilikuwa nimezaliwa mgonjwa.
I can see him. He was at his lowest point.
Naona alikuwa katika hali yake ya chini sana.
Why?
Kwa nini?
Because when he continued doing what he was doing,
Sababu alipokuwa anaendelea kufanya yale alikuwa anafanya, akatambua ya kwamba
then he discovered that something is missing in his life.
kitu kimekosekana maishani mwake.
He is not dancing like he used to dance.
Hachezi alivyokuwa anacheza,
He was not worshiping like he used to worship.
hakuwa anaabudu alivyokuwa anaabudu,
He was not praying like he used to pray.
hakuwa anaomba alivyokuwa anaomba.
Maybe many things were just coming down and down.
Mambo mengi yalikuwa yakishuka, yakipungua, yakipungua.
So he stopped.
Basi akakoma,
And he said, Lord, have mercy on me.
akasema Bwana ni rehemu, nisamehe.
Forgive me. There is something in my life that is hindering my connection with you.
Kuna kitu maishani mwangu kinachozuia kuunganika kwangu na wewe.
There is something in my life that is keeping me away from you.
Kuna kitu maishani mwangu ambacho kinaniweka mbali na wewe.
He said, God, forgive me.
Akasema Mungu nisamehe,
Have mercy, Lord.
nirehemu Bwana.
Somebody who was saying, I don't care, I cannot be afraid of anything.
Mtu aliyekuwa anasema kwamba mimi sijali, siwezi kuogopa chochote,
Now he is down and saying, God, have mercy.
sasa ako chini anasema Mungu ni rehemu.
And now, in the same chapter,
Na sasa katika sura ile ile
the Bible tells us that the sacrifice of God
Biblia inasema kwamba dhabihu za Mungu ni moyo uliovunjika,
is a broken heart, a contrite heart.
moyo uliobondeka.
Amen.
Amina.
Before then, it was different with him.
Kabla hapo ilikuwa tofauti na yeye.
But now he has seen something.
Sasa ameona kitu,
He has come to himself.
amekuja sasa kujielewa mwenyewe.
You know, sometimes people doesn't repent because they feel they are okay.
Unajua watu wengine wakati mwingine hawataki kutubu sababu wanahisi kwamba wako sawa, na ni kazi ya Ibilisi.
And it's the work of the devil. Did I tell you a story one time that I went through
Je, sikuambia hadithi siku moja ambayo nilipitia
in our church in the village?
katika kanisa letu kule kijijini?
I was just a young pastor.
Nilikuwa tu mchungaji mchanga,
I didn't have much experience.
siko na ujuzi mwingi,
But the Lord was working in my life.
lakini Mungu alikuwa anafanya kazi na maisha yangu.
We prayed for the lames and they walked.
Tuliombea viwete wakatembea,
We prayed for barren women and they got children.
tuliombea wake tasa wakapata watoto.
Then the devil wanted to do something.
Shetani alitaka kufanya jambo.
And then there came a woman.
Kukaja basi
A woman from Nairobi here, I don't know which part of Nairobi.
dada kutoka Nairobi, sijui sehemu gani ya Nairobi.
And I was not in the church that day.
Sikuwa kanisani wakati ule.
So, people, they know how to maybe attract, or they know how to come close to the pastors.
Unajua watu wanajua jinsi ya kuvutia na jinsi ya kukuja karibu sana na wachungaji,
And especially those bad people.
haswa hao watu waovu.
So when I came back from wherever I was, I can't remember many years. I'm talking about like 40 years, 30, 40 years ago.
Nilipotoka mahali ambapo nilikuwa, sijui ni miaka mingapi, lakini sijui nilikuwa wapi, miaka 40 ninaongea juu yake.
I came home and I was told, Pastor, somebody came to church today and they gave their tithe. It's somebody we don't know, and they brought their tithes.
Unajua nilikuja nikaambiwa mchungaji, wakati hukuweko kuna mtu alikuja na akaleta fungu la 10, hatujui ni nani, lakini fungu la 10 limeletwa.
And I said, okay, not bad.
Nikasema ni sawa, si mbaya,
I'll get to know the person.
nitapata kumjua huyo mtu.
Then I knew that person,
Kisha nikapata kumjua yule mtu,
became a good member of the church.
kafanyika mshirika mzuri wa kanisa, tukambatiza katika jina la Yesu na tukaendelea naye.
We baptized her in the name of Jesus. And we continued. One day I was fasting and I was in the church.
Siku moja nilikuwa nimefunga, niko kanisani, nilikuwa nikiomba, nilikuwa nikitubu
And I was praying. And I was repenting because of myself and because of the church.
sababu ya mimi na sababu ya kanisa.
And this woman came silently
Huyo dada akaja kwa utulivu wa unyamavu, akaingia ndani ya kanisa
and entered into the church and sat down somewhere.
na akaketi chini mahali,
And she listened to all the prayers that I prayed.
akasikiliza maombi yote niliyokuwa nikiomba.
And when I rose up,
Na alipoinuka
she told me, Pastor, I've been listening to you,
akaniambia, mchungaji, nimekuwa nikikusikiliza
and you are not praying in the right way.
na hauombi kwa njia inayofaa.
You got to change that.
Lazima ubadilishe hayo maombi.
How can you repent the whole day?
Unawezaje tubu siku mzima?
You don't have to do that.
Au usali kufanya hivyo?
I'm a prophet, and I'm telling the truth.
Mimi ni nabii na nakwambia ukweli, unapoomba usitubu.
When you pray, don't repent. Just feel okay.
Wewe hisi tu uko sawa.
And I was there seated and looking at her.
Nilikuwa pale nimeketi na mwangalia,
And she was talking and talking and talking.
alikuwa anazungumza akizungumza akizungumza.
I did not see a prophet, I saw a devil.
Sikuona nabii, niliona ibilisi.
And I rose up and I told her, now listen to me.
Na mimi nikainuka nikamwambia, sasa nisikilize,
You told me you are a prophet.
uliniambia kwamba wewe ni nabii,
Now I want you to know,
sasa nataka ujue
me, I'm not just a prophet.
mimi sio nabii tu,
I'm the angel of this church.
mimi ni malaika wa hii kanisa, mimi ni nabii wa hili kanisa, mimi ndio kuhani wa hii kanisa,
I'm the prophet of this church. I'm the priest of this church. And every spirit
na kila roho lazima ije chini yangu.
has to come under me. And if God wants to do something,
Na kama Mungu anataka kufanya kitu atanionyesha.
he will show me. And from that day, I started going away from her.
Na kutoka siku hiyo nikaanza kwenda mbali na yeye.
When Jesus was teaching Lord's Prayer,
Yesu alipokuwa anafunza maombi ya Bwana, sala ya Bwana,
he knew that his people need God's blessings.
alijua kwamba watu wake wanahitaji hizo baraka.
We need God's blessings.
Tunahitaji baraka za Mungu.
And the devil knows very well.
Shetani anajua vizuri
With the sin in our lives, we'll never have blessings.
na dhambi maishani mwetu hatutapokea baraka za Mungu.
That's why when we teach about prayer,
Ndiposa tunapofunza kuhusu maombi,
first of all is to recognize the greatness of our God,
kwanza tutambue ukuu wa Mungu wetu, Baba yetu aliye mbinguni.
our Father which art in heaven. And the second point is repentance.
Na hatua ya pili ni toba, msamaha wa dhambi zetu.
Forgive us of our sins. Once you have recognized the greatness of God,
Punde tumetambua ukuu wa Mungu, cha kufuata ni kutubu, ni kunyenyekea, ni kuvunjika mbele za Bwana, na Mungu atakubariki.
the next thing is to repent. It is to humble. It is to be broken before the Lord. And the Lord will bless you. Before you go for something, before you go for your healing, first of all, have time to repent and to pray for forgiveness.
Kabla uende kitu, kabla uende mlimani, kwanza kuwa na wakati wa kutubu na kuomba kwa msamaha.
If you are here and you have not been baptized in Jesus' name,
Na uko hapa na hujabatizwa katika jina la Yesu, unatembea kwa njia mbaya.
you are walking on the wrong way. Jesus is coming very soon, and he's not going to go with you.
Yesu anakuja upesi na hataenda na wewe.
You got to repent and be baptized in the name of Jesus Christ for remission of your sins.
Lazima utubu na ubatizwe katika jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi.
And then when Jesus
Rudi ataenda na wewe.
he will take you. So, church, Life Tabernacle Church,
Kwa hivyo kanisa la Hema Iliyo Hai,
there are things that are first.
kuna mambo ambayo ni ya kutangulia.
We got to make sure that we are right with God.
Lazima tuhakikishe kwamba tumesimama kwa njia ya haki na Mungu.
I know we are men and women here.
Najua tuna waume kwa wake hapa.
I did not come to judge anyone.
Siwezi kuja tu kwa yeyote.
But God will never bless you.
Mungu hata kubariki.
God will never heal you if we are still having sin in our life.
Mungu hatawahi kuponya kama bado tu ngali na dhambi maishani mwetu.
Before you pray for anything, first of all, you got to repent.
Kabla uombe chochote, kwanza kabisa unastahili utubu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, I was still doing my studies.
Unajua nilikuwa bado nafanya masomo yangu,
I found a place in the book of Psalms
nikapata mahali katika kitabu cha Zaburi ambapo anasema
that says, when God looks on the angels, at the angels,
wakati Mungu anapotizama malaika
he still finds faults with them.
bado anapata makosa kwao.
Amen.
Amina.
What about us?
Je, sisi
If angels are not 100% before God,
kama malaika sio 100% kwa Mungu, je sisi?
what about us? I'm showing you how to pray.
Na kuonyesha jinsi ya kuomba, una mahitaji, lakini cha kwanza kabisa lazima utubu kwanza, uweke mambo haki na Mungu, sameheneni mmoja kwa mwingine.
You have needs, but you got to, first of all, you got to repent. You got to make right with God. Forgive one another. That's the way we can have forgiveness.
Hiyo ndio njia pekee tunaweza kupata msamaha.
There are people in the same church.
Kuna watu katika kanisa lile lile moja hawasalimiani, wanaenda wapi?
They don't shake hands. Where are they going? No, they're not going anywhere.
Hawaendi popote.
We got to make sure that God has put us together as a family.
Lazima tuhakikishe ya kwamba Mungu ametuweka pamoja kama jamii.
First of all, we got to forgive one another.
Kwanza tusameheane mmoja kwa mwingine, tusameheane mmoja kwa mwingine,
We got to forgive one another. And then we got to ask for forgiveness from God.
kisha tuulize Mungu msamaha na Mungu naye atatusamehe.
And He is going to forgive us. We got to be united.
Lazima tuwe tumeunganika.
Amen.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
This man was lying there and he was like asking, these people, they are wasting my time. I want to be healed. I want to go home.
Huyu mtu alikuwa amelala pale na alikuwa anauliza kwamba hao watu wanapoteza wakati wangu, nataka kuponywa, nataka kwenda nyumbani.
But what was more important is the forgiveness of sins.
Lakini kilichokuwa cha muhimu sana ni msamaha wa dhambi zake.
We have come to church.
Tumekuja kanisani, tunataka Mungu atusamehe, tunataka atubariki, tunataka kwenda nyumbani wabarikiwa, lakini lazima tuchukue wakati
We want God to forgive us. We want Him to bless us. We want to go home blessed. But we got to take time. We got to recognize His presence here.
tutambue uwepo wake hapa,
And we got to approach Him with a broken heart, with a contrite heart.
tuweze kumwendea kwa moyo uliovunjika, moyo uliobondeka, sababu roho aina ile
Because such a spirit, God will never, never overlook.
Mungu hata idharau.
Amen.
Amina.
Shall we stand?
Tusimame.
Two people went to pray, just like we came today.
Watu wawili wakaenda kuomba kama tulivyokuja tu leo,
And they went before God, and one was a publican and the other one was a Pharisee.
wakaenda mbele za Mungu. Mmoja alikuwa ni wa kimataifa, mwingine alikuwa ni Mfarisayo.
What was the secret here?
Siri hapa ilikuwa ni nini?
The Pharisee came with a list of the things he has done.
Mfarisayo alikuja na orodha ya vitu ambavyo amefanya.
I'm a good man. I'm a good man.
Mimi ni mtu mzuri, sihitaji kutubu, ndio kufunga, naomba, mimi niko sawa, Mungu nibariki.
I don't need to repent. I fast and I pray. I'm okay. God bless me. Amen.
Amina.
You know the story?
Mnajua hiyo hadithi?
There are things that need to be taken care of first.
Kuna mambo ambayo yanastahili kushughulikiwa kwanza.
Let's check our hearts.
Kwa hiyo tuchunguze mioyo yetu, tujichunguze wenyewe kabla tuitishe baraka.
Let's examine ourselves before we ask for blessings. So these two men, we know the story.
Hawa watu wawili tunajua hadithi yao.
The Pharisee said all good things he has done.
Mfarisayo alisema mambo mema yote amefanya, nimetoa fungu la 10, mimi sio kama huyo mtu wa taifa,
I give my tithe. I'm not like this publican here. I'm a good man. God bless me.
mimi ni mtu mzuri, Mungu nibariki.
I have come because I want blessings. Let me go home blessed.
Nimekuja sababu nataka baraka, wacha niende nyumbani.
And the publican was there,
Ule mtu wa mataifa alikuwa pale
and he could not even lift his eyes up.
Hata hangeweza kuinua macho yake juu.
He was just brokenhearted.
Alikuwa amevunjika moyo.
God have mercy.
Mungu ni rehemu.
God forgive me.
Mungu nisamehe.
God have mercy.
Mungu ni rehemu.
Amen.
Amina.
And the end of that story tells us both men went back home.
Mwisho wa hadithi hii inatuambia kwamba watu wote hawa wawili walienda nyumbani.
And one was blessed and the other one was not blessed.
Mmoja alikuwa amebarikiwa na mwingine hakuwa amebarikiwa.
The one who took care of his spirit,
Yule ambaye alikuwa anashughulikia roho yake mwenyewe alibarikiwa.
he was blessed. Church, we have come to church and we are going to go home.
Kanisa, tumekuja kanisani na tutaenda nyumbani
And the neighbors are going to see us.
na majirani watatuona.
What are they going to see?
Wataona nini?
We want them to see something different.
Nataka waone kitu tofauti.
We want them to see somebody blessed.
Tunataka waone mtu mbarikiwa.
You came before God. You came in the presence of God.
Umekuja mbele za Mungu, umekuja uweponi mwa Mungu, unawezaje rudi nyumbani jinsi ulivyokuja?
How can you go home the same? When Moses went into the mountain
Wakati Musa alipopanda mlimani
and he met with God face to face,
akakutana na Mungu uso kwa uso,
then he was not the same man.
hakubaki yule yule mtu. Musa aliporudi nyumbani hakuwa ni yule yule Musa.
When he went back home, he was not the same man. People had to run away from him
Watu ilibidi wamtoroke,
because he had taken part of God and he was shining.
sababu alikuwa amechukua sehemu ya Mungu, alikuwa anang'aa.
How can we continue coming in the presence of God and remain the same? We need to be spiritually mature. We got to be anointed. We got to go beyond where we are. We got to get out of this place and be somebody else.
Tunawezaje kuja uweponi mwa Mungu na turudi jinsi tulivyokuwa? Lazima tuwe tumekomaa kiroho, lazima tuwe tuko na upako. Tuweze kuja mahali hapa na turudi jinsi tulivyokuja.
Saul, before he became the king, he went looking for his father's donkeys.
Sauli kabla yeye kufanyika mfalme alienda akitafuta punda za babake.
He was just Saul.
Alikuwa tu ni Sauli.
And then when he found the man of God,
Alipopatana na mtu wa Mungu,
changes started happening.
mabadiliko yakaanza kufanyika.
And the man of God told him, when you go home, you will find a group of prophets
Mtu wa Mungu akamwambia kwamba utakapoenda nyumbani utapata kikundi cha manabii
and you'll be changed.
na utabadilishwa.
You'll be a changed person.
Utakuwa mtu aliyebadilishwa.
So he went and he found those prophets.
Akaenda akapatana na wale manabii
And without knowing, he started prophesying.
na bila kujua akaanza kutabiri.
He never did that before.
Hakuwa amefanya vile.
But now he is in the presence of God.
Sasa yuko uweponi mwa Mungu, yuko uweponi mwa watu wa Mungu.
He's in the presence of the people of God. How can we continue being the same?
Tunawezaje baki vile vile?
Let's repent of our sins.
Wacheni tutubu dhambi zetu,
Let's examine ourselves.
tujichunguze wenyewe.
Church, Jesus is coming.
Kanisa, Yesu yuaja.
Amen.
Amina.
I want you to hear the word of God.
Ninatamani msikie neno la Mungu.
Maybe tomorrow I'll not be here to tell you the word of God.
Labda kesho sitakuwa hapa kuwaleteni neno la Mungu.
I'm not saying I'm going.
Sisemi kwamba naenda.
Yeah.
Naam.
But that's life.
Hiyo ndio maisha. Maisha ndio hayo.
We are here today, tomorrow we are not here.
Tuko hapa leo, kesho hatuko.
We are either dead and buried, or we go to another place.
Labda tunakufa, tunazikwa, ama tunaenda mahali kwingine.
But hear the word of God.
Lakini sikieni neno la Mungu.
Carry it home.
Libebe uende nalo nyumbani.
Go home changed person.
Enda nyumbani mtu aliyebadilishwa.
Let those people in the village say, today, so and so is different.
Wacha hao watu vijijini waseme kwamba leo fulani fulani hapo tofauti.
The way they are talking, the way they are dealing with people, it is different.
Jinsi anavyozungumza, jinsi anavyo ni tofauti.
Why?
Kwa nini?
Because they were in the presence of the Lord.
Sababu walikuwa uweponi mwa Bwana.
Amen.
Amina.
Is anyone here needs God's blessings?
Je, kuna yote hapa anahitaji baraka za Mungu?
Is anyone with a need?
Kuna yote aliye na hitaji?
Let me assure you today, God is ready.
Wacha nikupe hakikisho leo. Mungu yuko tayari.
But we have to examine our hearts.
Lakini lazima kwanza tuchunguze mioyo yetu.
Try and make sure that we forgive each other.
Tuhakikishe kwamba tumesameheana wenyewe kwa wenyewe.
We repent anything that is hiding in our hearts.
Tumetubu chochote kilicho moyoni mwetu, naye Mungu atatubariki.
And God will bless us. Amen.
Amina.